Okanga, kitu ya pili, sisi kama watetezi wa serikali tunataka tushughulikie basari. Kila term tuna make sure PK Salasya tunamwekea basari, inakuanga 5000 lakini wewe tutakuwekea 20,000 umalize shule,
Yes.
Nuru Okanga form 1 direct.
si ndio? Kitu ya pili, tuta make sure school fees utakula. School fees hakuli.
Ah ah.
Nuru Okanga,
Asipewe cash.
Tunataka kazi.
hiyo umesema anaenda Alliance Girls.
Yeah.
Eh.
Boys, boys.
Oh, umesema girls.
Umesema girls.
Boys.
Amechaguliwa huko.
Umesema girls.
Nuru Okanga, ukienda Alliance Girls, sisi tuta make sure basari kila term unapata.
Ameitwa Alliance Girls. Ameitwa Alliance Girls.
Usome umalize hizo miaka 4 zimebaki, si ndio?
Wametaka hiyo girls.
Asanteni sana.
Ameshika shika hii.
Iko sawa. Wacha asome.
Na mbona mhujakula na kala nyingine, mmekula kala ya UDA?
Shika hivi. Si ndio?
It's okay.
Kala ni UDA, kala ni UDA.
Kala ni ya UDA.
Nashukuru na nashukuru sana. Mimi kama Mavitu kijana wa Riggy G, nimesikia mmetusi Riggy G sana nikiwa hapa. Nitaanza na kushukuru wana Jacaranda wote. Alafu ya pili, mimi niliahidi Nuru Okanga na nikamwambia akipita na max 150 nitatembea uchi. Nitatembea uchi. Na venye fununu nimesikia angalau bado hatujapata max mzuri, tutatafuta mwalimu wake atuambie mzuri, na sitatembea uchi kwa sababu ya hiyo. Hatujakuwa sure na Nuru Okanga. Kwa hivyo kama alipita, sisi tunamwambia nini? Inua bana.
Congratulations.
Sisi tuna, na Nuru atutafute na mlango ya nyuma.
Na ni yeye ametufungia KCPE.
Unaona?
Kwa sasa hii kuanzia leo hakuna KCPE.
Nuru atutafute na mlango ya nyuma ili tumpatie kitu kidogo ya kutufungia shule kama mtu mwenye ako na miaka 35, si ni kweli? Kwa sababu Nuru tunajua ako hadi na wajukuu na amesoma na wajukuu wa. Kwa hivyo Nuru, watetezi wa serikali si ati wanakuchukia, tunakupenda, na kama umeamua kusonga hivyo, songa hivyo hii, songa hivyo hivyo. Alafu Nuru Okanga, nilisema ndatembea uchi, lakini Max hatuko nayo sure. Max hatuko nayo sure. Kwa hivyo Nuru Okanga, I wish you all the best. Nikimalizia, kuna mzee aliongea hapa na venye aliongea niliona si kupenda kwake, ni hiyo sweatpant alikuwa amevaa ndio imemwelekeza vibaya, kwa sababu hakuna venye unaweza sema binadamu aende kwa kiwanja ati watu wa UDA huko, watu wa Azimio huku, alafu ati one by one wakichinjana. My friend, wewe kwanza, we hata si Mkenya, huyo ni Muganda ndo ameongea hapa.
Ashindwe katika jina la Yesu.
Na mkitaka kuwa sure, tafuteni huyo mjamaa mumuulize ID ya Kenya ana ameongea ujinga.
Mwaga damu. Ana
Na nyinyi kama watu wa Jacaranda msikue mkitumia lugha kama hizo, ni lugha za ujinga, kwa sababu kila mtu ako na right yake ya kuongea. Sawa. Na mimi kama Mavimbi Titu, kijana wa Riggy G, nimemaliza.
Thank you. Thank you, mama.